Na kulikuwa kuna tetesi ulikuwa unahusishwa kujiunga na WCB. Zilikuwa zikiendelea, zinafikia hata utakuwa umezisikia sana.
Yeah.
Unaweza uka clear leo kwamba ni kweli ama zilikuwa ni tetesi tu kama tetesi nyingine?
Binafsi mimi ya WCB natazamia tofauti kwa sababu ni watu ambao wameweza kuendelea ku maintain, wanafanya vitu vizuri vinaonekana kwenye jamii na sio sehemu mbaya, ni sehemu salama, lakini hiyo issue haikuwa ya kweli na siwezi kusema labda nakataa kwamba siwezi kuingia WCB, hapana, lakini naamini hata njia yangu mimi niliyopitia inaweza kuwa bora. Mi zamani kipindi ambacho kina Harmonize wanatoka nilikuwa natamani sana kuwepo WCB kwa sababu nilikuwa naona kabisa Harmonize katoka mtaani kama mimi na kaenda kama star kwa sababu ya WCB. Mbona pale ni sehemu salama, nilikuwa natamani kwenda lakini sikufanikiwa. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu nilivyosogea hapa, naamini nimepitia njia nyingine bora zaidi, na naamini hata wasanii wengine wa WCB walitamani hata wangepata nafasi kama yangu, japokuwa wao wanaweza wakawa wako mbele. Kwa hiyo kikubwa mimi nashukuru kwa support ambayo nimekuwa nikipata. Kiongozi au mkurugenzi wa WCB na ni mtu ambaye ananikubali, so
Kwa
mimi niko na lebo yangu pia mwenyewe.
yeah, ndo hapo sasa ni uko na, ni nani na, maana unafanya kazi na Hanscana sana, unafanya na Aba.
Yeah, Bad Nation. Yes, nafanya kazi na Hanscana, nafanya kazi na Aba, Siji Fighter, kuna kina Maltizi wako wengi wengi wengi, lakini hao wote ni watu ambao mimi ndo sasa nawaambia bwana, mimi nataka kufanya kitu fulani, mnakionaje? Iko kosa tufanye. Kuna hii na hii na hii. Kwa mfano mtu kama Hanscana. Hanscana nilikuwa nafanya naye kazi, lakini ni mtu ambaye kiukweli, yani Hanscana ni watu wa mwanzoni kabisa ambao walijitokeza kunisupport. Toka nilivyotoa Dawa Kugumu, walinitafuta hata kunifanyia video, lakini bahati nzuri au bahati mbaya Adam Juma alikuwa tayari ashanitafuta anataka tushoot video, kwa hiyo akanishutia. Kwa hiyo baada ya pale nilipomaliza nikaja na Hanscana nikakaa naye, nikaanza kufanya naye kazi. Yeye alikuwa kama godfather, kama mlezi. Sio mtu ambaye nilikuwa nikifanya show ya milioni 10 nampa milioni 2. Hapana. Alikuwa tu mtu ambaye yupo kwenye timu yangu. Bwana mimi ni mshauri wa Marioo na nini, nikamwambia sawa. Tuweze tukafanya kitu kwenye Hanscana brand pia. Kwa hiyo alikuwa hivyo na mpaka sasa hivi bado yuko hivyo. Na kitu ambacho Hanscana alikuwa ananisupport mimi, tofauti na ushauri na vitu vingine. Anaweza akaniambia hii video nataka tushoot, hii video budget yake ni milioni 20. Wewe toa milioni 15, alafu tutajua tunafanyaje. Kwa hiyo ni mtu wa karibu na mimi Hanscana sija kugombana naye kama ambavyo inasemekana. Lakini mimi binafsi nimeamua kusimama mwenyewe kama ambavyo nimeanza na.